Mtu anajua ni Simba na Al Ahly, na kuna wengine wanadhani ya kwamba hii AFL ni mechi moja tu, ni Simba na Al Ahly, kumbe kuna mechi nyingine saba. Lakini kwa nini inafahamika Simba na Al Ahly peke yake? Kwa sababu ya ukubwa wa hamasa ambayo tunaifanya. Na hapa bado leo ndo ilikuwa uzinduzi tu, bado kuna matukio mengine mengi ya kwenda kufurahia. Leo tumemaliza hapa Coco Beach, tunaiacha salama bahari ya Hindi, tunarejea nchi kavu kwenda kuwasha moto.
Hii haiwahusu.
Haiwahusu hata kidogo. Wiki nzima hii watafute shughuli nyingine za kufanya ama waende Mloganzila, kuna vitu vinafanyika kule tofauti tofauti, lakini Dar es Salaam hii kwa jumla yake watu wachie Simba Sports Club. Tunatambaa nayo hii Dar es Salaam, tunaichangamsha Dar es Salaam, tunaifanya Dar es Salaam inakuwa hai, tunaiuza Simba yetu.
Wajuze wana Simba, nje na hamasa, kikosi kinaendeleaje?
Kikosi kinaendelea vizuri sana na leo tumekuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City, tumemnyoa goli 5 safi kabisa. Ni mipango ya kiufundi ya mwalimu Robertinho kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Na mimi niseme tu kwa morali ambayo vijana wetu wanayo, kwa uchu tuliokuwa nao wa kumtoa Al Ahly tarehe 20 Afrika na kwenda kugawanyika vipande viwili, kipande cha kwanza cha mnyama Simba Sports Club, kipande cha pili cha Al Ahly. Na katika mechi ya marudiano tunakwenda kuchukua na kipande cha Al Ahly, tunaiunganisha tena Afrika, inakuwa Afrika moja tu ya mnyama Simba Sports Club. Hakuna ambaye anaamini kwamba Simba anaweza akamtoa Al Ahly, lakini Simba tuna uhakika wa asilimia zote, tukisaidiwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunakwenda kumtoa Al Ahly safari hii. Tumejiandaa vizuri, tuko vizuri na tuna hiyo nia. Ni timu ngumu, ni timu nzuri, lakini dakika 180 zinakwenda kuipa Simba heshima nyingine. Simba tunatamani kuwa kama Al Ahly. Huwezi kuwa kama Al Ahly kama haujamfunga Al Ahly. Kwa lazima tukampelekee moto Al Ahly mwenyewe ili tumvue zile nyota zake. Simba tusogee kwenye viwango vya FIFA, kwenye viwango vya CAF, kwenye upande wa ubora.
Aubin Kramo, Henock Inonga, Aishi Salum Manula ni miongoni mwa wachezaji ambao taarifa njema kwa wanasimba ni kwamba wanapata nafasi wakati huu wanarejea rejea. Vipi taarifa zao kuelekea kwenye mchezo huo?
Aishi Manula pona kabisa kabisa kabisa, na Al Ahly wanaishi kwa wasiwasi wakisikia Aishi Manula amerejea, kwa sababu wanakumbuka mara mbili wanakufa Dar es Salaam, langoni alikuwa Aishi Salum Manula. Kwa hiyo wanaishi kwa mchecheto. Henock Inonga Baka amepona kabisa, na hivi nazungumza na wewe yuko na timu yake ya taifa ya Kongo akiendelea na maisha. Mchezaji pekee ambaye mpaka sasa bado hajapona ni Aubin Kramo, anaendelea na matibabu, lakini nyota wetu wote ambao walikuwa na majeraha wako vizuri na wako tayari.
Inatosha. Shukrani Ahmed.
Tumaliza?
Unataka kingine?
Mbona mapema?
Ah.